Yangechafua safari yao, wakabaki na dhiki zao. Kanisa la tatu linaitwa nini? Pergamo. Anasema andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe ulishika sana jina langu. Mguse jina lako, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hiyo sio isho. Yule mama anayesomeaga yuko wapi? Endelea nilikoishia. Amelishika sana jina lake huyo. Yesu Kristo asifiwe.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nao walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku ya Antipa shahidi wangu, shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Hebu fikiria, mwana wa Mungu, tulia kidogo mwanangu. Shahidi mwaminifu wa Mungu anayelishika jina la Mungu kwa uaminifu, wala hajaikana imani ya huyo Yesu, lakini anakaa mahali anapokaa Shetani. Na wengine tumetoka huko au tumetolewa huko kwa neema. Mahali anapokaa nani? Wana imani ya hilo jina, wala hawajaikana imani ya hilo jina la Yesu Kristo Mwokozi, lakini hawana Yesu. Wanapokaa, wanapokutania pana shetani mpaka nyumbani kwao. Watu hawataki. Mguze jina yako, mwambie wewe umehamishwa. Mambo ya kwenda kwenye matambiko, kwenye 40, kwenye kumalizia matanga ya namna zilizopinda, maana yake uko kwenye kiti cha shetani. Mimi nimeona kabisa siku ya mazishi, kiongozi yule wa kiroho anaandaliwa kwenye chumba kile na bia nzuri tu za baridi na kikombe cha mbege. Kishamaliza ibada ya mazishi pale na msosi mzuri na nyama za kutosha, unamkuta yule kiongozi wa kiroho anapiga bia zake tete, na sadaka yote ya pale msibani haiachiwi wafiwa, anaondoka nayo. Huyo kaikana imani huyo. Si bado analitaja hilo jina? Si bado anaamini hilo jina ndo limeongoza ibada ya mazishi? Unaona kama mtaki. Wewe unafika kama hata utaki itabalika. Mungu hapa anaongea kwa mafumbo. Lakini sasa na wale waliookolewa nao kwa siri, wakitoka huko wametuaga msiba wa kwao, wanajichanganya. Alafu ukirudi unapancha kibao. Sasa umeenda kushiriki kwenye kiti cha shetani ambako shahidi mwaminifu wa Mungu alifia hapo. Amen. Mguse yako, mwambie okoka na vitu vyako. Mwambie nisikie. Okoka na nyumba yako. Sasa kuniambia eti kwa sababu alikuja pale kwa wana ngoma ya Kisengeli, kwa hiyo nikawazima mikeka yangu. Toka hapa bwana. Haiwezekani. Haiwezekani. Ni sasa na kuwa umetulia hapo, umekaa na bado nyumbani kwako umetunza kreti za bia za zamani. Mzee anakuambia za nini? Muulize za nini zile kreti? Au umetunza chupa za konyagi nyingi zilizokuwa unakunywa zamani, za nini? Sema naenda kutakasika leo. Mwambie na wewe mwenye duka unapouza sigara unataka nini? Najua hayupo anayeuza hapo, wako Komoro. Mwambie na wewe unayeuza sigara unataka nini? Na wewe unayeuza kale kachupa kanaitwa jini, eh?
Eh? Smart jini. Ile sio smart, chinja jini. Kwa nini? Ina faida. Ina nini? Ina faida kubwa, alafu wateja wengi kuliko Pepsi. Namuomba Mungu akupe neema unywe Pepsi mpaka Yesu arudi, bila kukupa madhara, ila uwe na kiasi. Jamani, namuomba Mungu unywe Fanta yako. Namuomba Mungu unywe Mirinda yako. Acha kutishwa na madaktari. Sijui yuko wapi huyu maabaralist. Kila kitu tunatishwa siku hizi nowadays. Kila kitu tunatishwa, yani tunaishi na tuliokoka na mashaka mashaka. Ukila nyama sana shida. Ukila nini sijui sana si. Nitakula ubwabwa mpaka naenda kaburini, ila kwa kiasi. Msinitishe hapa. Na ukipita kwenye mitandao unaishi kwa mashaka mpaka roho ya mashaka inakushika na pepo la mashaka na kifo cha mashaka. Mguze yako mwambie kama wewe ni Makonde uko hapa, chukua lua yangu imemena mpaka mwisho. Juzi niliua kenge mkubwa hapo, nikasema angekuwepo rafiki yangu Makonde yoyote anionyeshe namna ya kumtengeneza, ningemla. Bonge la kenge lina mkia na mafuta. Hata kama mngesema sijaokoka ningelila. Eti ukiokoka lazima ule kitu kimechinjwa na Muislamu. Nani kakwambia? Umetoka na hiyo notion huko ulikotoka nayo. Uchinja mwenyewe kuku yako. Kisu akiokokagi. Amen. Amen. Siku moja Alfred alinichekesha, alienda kununua mali za dukani. Akafungiwa mali, akajikuta ameondoka nazo, akakumbuka, huyu jamaa mbona kama kanizidishia mzigo. Alirudisha mzigo aliorudishiwa, alirudisha. Dhamiri yake na roho ya Mungu ndani yake inamwambia, kuna hii iliyozidi sio yako. Mwingine hapa katikati yetu asingerudisha. Yaani umepanda daladala, konda amesahau kuchukua nauli kwako, eti unakuja hapo unashuhudia, yaani Mungu kanitokezea konda hajaniona dodi, we mwizi. Amen. Na wewe uliokopa mwezi wa 6 dukani kwa Zenga hujalipa mpaka leo, unataka nini? Na una amani kabisa. Bwana asifiwe, amen, haleluya. Amen. Na unabadilisha nguo kila siku, amen, haleluya. Mguse yako mwambie wewe kalipe deni wewe, mguse. Mguse kwa sababu yangu, mwambie lipa madeni ya watu. Jamani, tuko siku za mwisho. Amen. Endelea mwanangu.
Lakini ninayo maneno machache
Lakini ninayo maneno machache juu yako,
juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini.
huko ya Balaamu, Kwa sanamu na kuzini.
Hivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea.
Iliyofichwa. Mguse na yako mwambie natamani nikalipate hilo jiwe. Jiwe jeupe jipya lenye jina ambalo hakuna mtu anaweza kulijua ila wewe uliyelipokea utalijua. Lakini kanuni huku juu inasema lazima uache ibada za kwenda kuzini na majini. Ukimsoma Yeremia amefafanua vizuri zile ibada za kufanya kule migombani, kule migombani, kule kwetu chini ya miti mikubwa, unafanya agano na majini. Maana yake umezini na majini. Ni kama kuzini na mwanamke au na mwanaume. Unapoenda kufanya yale tunayoenda kufanya huko baada ya kufiwa, Mwanangu umepigwa. Amina. Lazima uwe mjanja kama nyoka, mpole kama nani? Kama nani? Mbona sauti zenu mnaringa sana? Hivi unaringa nini? Nguze nakwambia hivi unaringa nini? Mwambie sauti yako unamringia nani kwanza? Aliyekupa. Maka aliyekupa anataka uitoe. Amen. Amina. Sema nitapiga kelele nywani mwa Bwana ningali ni hai. Tunaenda kule tunafanya vitu fulani fulani pasipo kujua madhara yake. Alafu ukija kuna mambo hayaendi. Maana ashera la kwenu limekupokea vizuri. Na Torati sura ya 12 inasema bomoa, bomosha vyote. Vunja hizo madhabahu na maashera yake, teketeza. Sasa unapoenda unavirudia kwa sababu anti, mjomba, babu, baba mdogo, baba mzazi, baba mkubwa anataka tufanye, unatuletea shida, unatuchelewesha. Pergamo alijakaa vizuri, anaambiwa tubu. Uzuri wa wewe na mimi tuna mlango wa toba. Sema lango la rehema liko wazi kwa ajili yangu. Sema nisikie. The problem is the church of today, kanisa la leo mama, limejaa hukumu. Hatuelekezi watu namna ya kurudi, tunawakimbiza watu. Jamani, ukikosea mlango wa kwenda msalabani uko wazi. Nguze nakwambia ukikosea njia ya msalabani ndiyo yenyewe. Hatuentertain dhambi, lakini ukitenda dhambi hapa utafukuzwa. Ni kwa sababu tu dhambi yako imejulikana. Kuna watu hazijulikani. Si useme amina, unaniangalia vibaya vibaya. Sasa unamwangalia mwenzako, yani unamwona kama yeye ndo mtenda dhambi sana, wewe ndo namba moja. Kitendo cha kumpandisha na kumshusha, wewe ndo mtenda dhambi namba moja. Wewe unamuuliza huyo aliyekuwa amekosea maswali ya karaa, wewe ni mbaya kuliko shetani. Mfurahie, mtie moyo, mwambie bado njia ipo. Yaani unamwona wewe ni shangazi yake Yesu. Amen. Angalia jirani yako, mwambie badilika. Tutabaki wengi kwa sababu ya midomo. Yaani kwa kweli, yani sijui kama utasamehewa dhambi. Una andiko lipi wewe? Umeniumiza sana kuliko nani? Maana Yesu aliumizwa kuliko wote. Na bado akasema sitawaita watumwa tena, nitawaita rafiki zangu. Na akasema nimekaa mkono wa kuume wa Baba na kuombea Benedict. Mara zote tafuta kuliona lango la rehema liko wazi kwa ajili yako. Nenda pale kwa mujibu wa Ufunuo 3, gonga mlango, mimi nitafungua, nitakula na wewe, nitakunywa na wewe, nitaongea na wewe. Nitakukaribisha tena kama mwana mpotevu. Hayo maandiko usomaji wewe. Mguze yako mwambie ukikosea wa kumkimbilia sio mzee wa kanisa. Sema kwa nguvu nisikie. Mwambie wa kumkimbilia sio mzee wa kanisa. Sio mchungaji Lyimo. Ni Kristo. Mwangalie jirani yako, wala sio prayer warrior. Kwa sababu anajua kuomba sana, kuru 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 kuru. Huyu ana kuru kuru, ila mwenyewe hujui dhambi zake. Hakuna watu wanajihesabia haki kama waombaji.
Sasa hawakwambii tu, acha mimi nikwambie, maana niko madhabahuni, hauwezi kunipiga na kiatu.
Kwa kweli.
Bwana asema, Bwana asema. Bwana sio Bwana njaa zako. Prophecy yoyote, prophecy, naomba unielewe vizuri, prophecy yoyote ina nguvu ya kubadilisha. Unabii wowote una nguvu ya nini? Ya kuchange. Toka umempa huyo mtu unabii, ndo kazidi kuwa mbaya. Hii inaonyesha kabisa ni roho chafu ilikutumia. Uamini kwamba unaweza kutumiwa na roho chafu, eh? Na likakupa andiko. Nani aamini? Nani aamini shetani anaweza kukupa andiko? Anaweza kukupa vizuri. Shetani anakupa andiko la kwenye Bible na unanena kwa lugha. Naomba tu Mungu akupe neema usijaribiwe kwenye hilo eneo. Na ukakomaa ukasema Roho kanipa andiko. Roho hatoi andiko, anatoa neno. Na neno limebeba love. Amen. Neno limebeba upendo. Andiko linaua. Jamani sawa. Andiko linafanya nini? Neno linahuisha. Kwa hiyo ukija na andiko, hata huyu anayepewa anasikia hasira. Lakini neno linampa kutubu na kutengeneza. Wewe unanipa neno huku unaanza kusikia hasira, naanza hata hujanitukana. Ni nini? Andiko hilo. Mguse yako mwambie hilo ni andiko. Kwa hiyo wote mnaobeba maandiko, kuna roho inakupa, sio ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu watu wengi sana nimekuja kugundua wanachinjwaga huko katikati viongozi, hatujui. Kwa sababu ya waonaji. Ila sisemi kwamba msione, oneni ila muone vizuri. Alafu Mungu wetu ana heshima. Mbona mtaki? Mungu wetu anaheshimisha watu. Mungu wetu anajua maana ya adabu. Mungu wetu anajua maana ya mtu mwenye adabu. Na hata anapokupa ujumbe anataka upresent kwa adabu. Sio umepata ujumbe saa 11 asubuhi, saa 12 kasoro huko nyumbani kwa mtu unapeleka ujumbe. Wewe umetumwa? Kama sio unawashwa. Ukimuuliza uliambiwa uende? Nilikuwa najisikia tu niende. Toka hapa bwana. Kaa kwenye miguu, msii Mungu akupe hekima ya kwenda kuongea na huyu mtu. Hata kama huo ujumbe ni wa Bwana, atakupa wisdom kwa sababu anajua position ya moyo wa huyo mtu kwa wakati huo, ili apone asiukatae. Soma Bible vizuri, walikuwa wanatumwa, walikuwa wanaendaje? Amen. Walikuwa hawaendi kwa kuwavunjia watu heshima, walikuwa hawaendi kwa kukosa adabu, walikuwa wanaenda na highly discipline na wisdom na busara. Amen. Mguse yako ambie usijifanye unamjua roho sana, mguse. Mwambie roho anawapenda watu ambao wana njaa kila siku, kila siku ya kumjua. Mbona kama hamtaki? Sema wana njaa ya kumjua kila siku. Wale wanaojiona wanajua sana, hana habari nao hao. Si wanajua? Wewe kaa kwenye eneo la kutokujua. Amen. Amina. Amina wateule. Heri wenye njaa na kiu ya nini? Heri maskini wa nini? Wa roho, wa mambo ya rohoni. Natamani niwe maskini wa mambo ya rohoni kila siku. Jamani kanisa sawa? Mguse yako ambie sitaki kuwa tajiri wa rohoni mimi. Tajiri wa rohoni ni Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo peke yake. Hata Yesu mpaka sasa hivi ana kiu Ya wewe na mimi tumjue Mungu. Ndio kilio chake. Anatamani tumjue. Sio tuwe na nguvu za Mungu tu, sio tuwe na karama za Roho tu, tumjue. Nikujue.
Nikufahamu,
Si una maiki?
nikuelewe,
Kufahamu,
nikufahamu,
nikujue,
nikujue,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikujue.
Mwalimu, hebu nisaidie.
nikujue.
Kuna mtoto pale darasani kwako amekuja anajua. Yaani amekuja kuingia huko form 1, form 2, form anajua. Angekuwa anajua angekuja darasani. Amekuja kwa sababu hajui. Na kupitia pia makosa anazidi kufahamu, kujifunza. Jamani, kukosea sio kukataliwa. Kukosea, Mungu anajua unahitaji kufundishwa. Yeye ni zaidi ya walimu. Hakuna mwalimu anamfukuza mwanafunzi darasani kwa sababu alikosea hesabu 5 kati ya 7. Bali anatia bidii ya kumsaidia ajue. Nilikuwa na mwenetu mmoja hapa, sitamtaja jina, alikuja hapa analia. Nikamuita, nikakaa na prayer warrior kama watatu wanne. It's not a joke. Kwenye UD unasap masomo 8. Si mchezo. Maana yake ni yote hayo. Mwalimu, ni yote kwa level ya chuo. Masomo 8 sio mchezo. Nikamwambia yuko Mungu atakutangulia na malaika watafanya hiyo paper, don't cry. Nana amekuja ananiambia sioni faida ya kuishi, I need to die. Nikamwambia mkamate elimu, ni yeye amesema. Atakupa akili katika mambo yote, ni yeye amesema. Amen. Ni yeye anayeturudishia kumbukumbu zetu. Nikamwambia don't cry, come to the service. Akawa mwaminifu kuja kwenye service kila Saturday. Amefanya pepa. Ameclear yote. Ameclear yote. Hata yule aliyekuwa analia pale chuoni kwako baba, ameclear yote. Walimkimbilia Mungu hapa kaja akafungula, kumbe ni mapepo tu yamemsokota. Leo yatani anaitwa nani yule? Eh? Anayejizonga zonga. Yuko anayejizonga na mtu. Eh? Sijasikia. Yes. Yuko anayejizonga na mtu na yuko aendaye kasi. Nikamwambia leo yatani atakuachia. Kaja jana yani anacheka yani pastor yani. Jamani, kufaulu mtihani sio mchezo. Nani anachukia hapa kufaulu? Kapiga yote. Hamna sapo hata moja. Amen. Sasa hapo ndo mtu anakaa anasema kwa kweli sio kwa akili zangu. Ni Mungu. Masomo 8 sio mchezo jamani. Kurudia masomo 8 sio nini? Sio kitu kidogo. Sasa ingine unaropoka kama Bwana amekusukuma uropoke, baadaye unajiuliza hivi ni wewe Mungu au mimi? Na neno limeshatoka. Wakati mwingine Mungu anajua kabisa akijadiliana na wewe hutasema. Anashika akili yako mpaka uwezo wako wa ulimi unajikuta tu fyu, sababu sio lako. Sasa wewe likija unakataa unasema Twende twende mwanangu, twende. Sasa tuangalie makanisa.
Mstari wa 18.
Ndio.
Kwa malaika la 4.
Kanisa la ngapi hilo? Twende.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Tiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
Lililoko Tiatira, Ndio. Ndio.
Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Ndio.
Lakini na neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Mguse jirani yako mwambie wapo. Na wanasema wananena kwa lugha. Rababababa dedededede. Wapo. Wanaozini na majini kupitia vyakula na ibada za siri. And they look like they are prospered. Na kwa hilo Mkristo ambaye bado hajamfahamu Mungu analogeka. Amen. Amina. Kwenye makanisa kuna stori nyingi sana za ajabu ajabu za watumishi wa Mungu unaowajua, lakini wewe huzijui, na wala sina haja ya kukuambia ni nani. Zipo hizi, waliokutana nazo wanajua. Kila siku baada ya ibada lazima wakale karamu, lazima wakapige msosi hapo hapo eneo la kanisa na mchungaji, kama kasherehe fulani kila leo. Kumbe chakula kina maagano. Unazini na majini yenye agano na huyo pastor bila kujua. Maana ni agano la mafanikio yake kupitia nafsi yake. Umeenda kijijini kwenu, kila nyumba uliyokaribisha amanganye, amanganye, kila mahali umekula, umerudi mtupu, hujaiba, hujatukana mtu, kupitia msosi umekamatwa, kupitia kinywaji umekamatwa. Utanielewa siku utakamatwa. Na wengine hawajui kama wameshakamatwa. Kila mahali unataka uende tu. Kuna kitchen party unaenda, kuna harusi unaenda, kuna nini unaenda, kila kitu unaenda. Wakicheza ngoma za kutafuta unaenda, wakicheza za makaburini unaenda, wakicheza za mbinguni unaenda. Mmoja jirani yako mwambie sio hivyo. Mwambie Biblia inasema sio kila kitu kizuri kinafaa. Nikikuleta kwenye vitu vingine nitakuvuruga, maana hata perfume unayotumia ni pepo. Na nguvu ya kuitakasa huna. Perfume tu, deodorant tu inakuchinja. Kila siku unashangaa kiroho cha maombi, kiu ya kusoma Bible, hamu ya ibada. Ka perfume ulikonunua ukikachunguza kana cobra kakaa hivi. Mwingine belti hii tu hapa, mkaka fulani, belti hii, nembo ya mkanda imekunyonga. Hii belti hapa, hii bakoli ya belti hii hapa ina mamba, ina cobra, ina nini. Wewe unavaa tu, wewe tayari wewe chakula cha mamba cha aliyetengeneza kwenye kampuni. Wewe unatembea kama antena Afrika, wakati mwenye kula hizo hela yuko Japan, yuko Marekani, yuko Italy, yuko Germany. Chochote unachonunua uwe makini. Wewe mnaniangalia vibaya hivi.
Amen.
Kwa sababu tulio wengi nguvu ya kuovercome hiyo power ya maagano ya hivi vitu tunavyonunua huna. Na maana kuna mwingine ana wigi hilo hilo wala hana shida. Wewe wigi hilo hilo lakini kichwa kinakuuma kila siku. Sidiria hiyo hiyo kifua kinakuuma, maziwa yanakuuma kila siku, utafikiri unanyonyesha. Kila siku unasikia kuna mtoto anasaki maziwa yako. Lakini kuna mwingine ana sidiria hiyo hiyo wala. Huyu amekaa kwenye maombi ana overcome kila utakapokanyaga nimekupa mwanangu.
Amen.
Wewe sio kila, kwa sababu maombi yako ni kijiko kidogo cha kumnyweshea mtoto mdogo. Ufahamu wako wa neno ni kijiko cha mtoto mdogo. That's why you need to pray.
Amen.
Amen. Amina. Mungu na akakufungue macho kwa ile dawa aliyotuagiza kwenye Ufunuo, ayaponye macho yako. Sio kila kitu kinafaa. Saa ingine Mungu anakusaidia tu, umefika pale umenunua Unataka kula mara kijiko na sahani pangara. Ulivyo mlafi unaenda kurudia kupakua tena. Kumbe Mungu alitaka kukuepusha. Huyu serpent ni hatari. Hana masiara. Na unaweza ukawa unaye alafu hujui. Anamjua Mungu kuliko wewe. Anamjua Mungu kuliko mwanadamu yote. Huyu nyoka, huyu mnyama. Amen. Amen. Amina. Mguse yako mwambie Mungu aniinue nifike level. Sema hivyo. Hata wakivileta na vikula na vinizuru. Sasa ni wangapi wako kwenye hiyo hatua? Wangapi wamefika hiyo level? Wachache. Ndio maana tunafundisha pia uwe makini. Sio kila sherehe, sio kila karamu unatakiwa uende. Kuna nguo nyingine zinatolewa miezi fulani fulani, unavaa tu, unashona. Hebu tuendelee kusoma mwanangu.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na moyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Tiatira na wote wasio na mafundisho hayo,
Wowote
wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata mtakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kwa vyombo vya mfinyanzi vipondavyo,
kama vyombo vya mfinyanzi,
kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu, nami nitampa ile nyota ya asubuhi.
Ndio.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Sema nipe Baba, nipe. Sema kwa nguvu nisikie. Sema nipe. Na mimi niponde hizo roho. Na mimi niwachunge wa jirani na mimi. Sema. Sema tena. Sema nipe hiyo mamlaka Bwana ya kuangusha kila ngome, kila anayeruka juu ya anga kwenye eneo ninaloishi. Sema tumepewa hiyo mamlaka, ila wengine bado hatujaishika. Hiyo ndo shida. Tunafanana na wasionayo, tunaongea kama wao, tunatenda kama wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mguse jirani yako mwambie badilika. Usijifanye mjanja kwa sababu umeolewa au mjanja kwa sababu umeoa. Badilika. Sisi wote hapa ni wake za Yesu. Mwambie jirani yako, mwambie wewe mke wa Yesu na mimi mke wa Yesu. Wote tumevaa marinda hapa. Yesu haringiwi. Yesu anapenda watu wanaoenda kwake kwa kunyenyekea. Kila itwapo leo kwa roho ya toba. Mwambie jirani yako, mwambie wewe huwezi kuwa mzuri kama Yesu. Mwambie nisikie hivi mnaringa nini? Mwambie wewe ni udongo kwenye mkono wake. Acha kufinyange anavyotaka. Sio unakuwa kama kambale yuko hai kwenye kikaango cha mafuta yenye moto. Nataka kurukia chini. Acha ukaangwe. Sema niko tayari kukaangwa na Bwana Yesu. Sitakaa nimringie. Sema yeye ndo mwenye kila kitu changu. Yeye ndo anajua figo zangu sasa hivi zikoje. Anajua moyo wangu ukoje. Anajua damu yangu ikoje. Anajua mapafu yangu yukoje.
Anajua maji ya kwenye magoti yakoje. Anajua uterus yangu ikoje. Amen. Usiishi kwa mashaka nyakati za mwisho. Sema nakataa pesa yangu kuwa mamlaka ya hospitali na madawa. Sema nisikie. Sema nakataa kuwa sehemu ya pharmacy. Nakataa kuwa sehemu ya hospitali. Nakataa kuwa sehemu ya madaktari. Unaweza na utaishi. Fanya maamuzi, unaweza. Maana tunaye tabibu. Tabibu ni Yesu mwana wa Daudi, kondoo aliyechinjwa msalabani. Anasema njooni kwangu mlioelemewa na mizigo ya kila namna, nitawapumzisha, mtapata raha nafsini mwenu, utachapa kitimoto mpaka siku anakuja kukuchukua. Haleluya. Yeyote asiyekula nyama yoyote aje kwenye deliverance, ana matatizo. Sili kuku, sili nguruwe, sili ng'ombe, sili bata. Unakula nini? Mijusi. Hamia porini. Sisi Waafrika wa Bongo tunajua nyama ya kwanza ng'ombe. Jamani uongo. Nyama ya kwenye sherehe kuku. Nyama ingine tamu kitimoto. Zote huli. Njoo ufunguliwe tule wote. Yesu hajapungukiwa. Amen. Amesema kula nyama usile na damu basi. Hebu niambie tu nitakula kuanzia leo. Sema kwa imani nitakula, ila nitakuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote unachokula brother, uhakikishe una imani kwamba kwa jina la Bwana kabla sijala na kitakasa na yeye anatakasa. Mkono wangu unapoenda kwenye sahani unaenda naye. Lazima uwe na hiyo imani. Otherwise kinaweza kikakuzuru kwa sababu ya udhaifu wa imani. Amina. Mguze yako mwambie nitakula. Hata kama madaktari wamesema mimi nitakula. Sema ninaye daktari zaidi ya madaktari wote. Daktari alisema utazaa, utazaa. Nasema utazaa watoto, sio mtoto. Nasema utabeba mayai ya uzazi. Nasema utarudishiwa kizazi chako. Nasema utarejeshewa ujana wako kama tai. Nasema utarejeshewa uwezo wa ubaba. Iwe tezi dume, iwe tezi mbuzi. Sintia hasira. Unaanza kuwaza mawazo ya tezi dume kwa sababu una umri umeenda. Toka hapa! Yuko Mungu anayekurejeshea ujana wako. Lazima uamini mama atapata haki yake mpaka siku unaenda kaburini. Sema ndio. Leta mambo ya ajabu hapa. Una Yesu. Bado umemfanya Yesu kama Piriton. Yaani mduchu kama mbegu ya haradali. Sema ninaye Yesu kibonge, fanya hivi. Sema ninaye mwamba. Mwamba ule una kila kitu. Sema hata jangwani uliwapa maji ya kunywa huu mwamba. Sema hata jangwani walikula nyama. Walikula kware za kutosha. Sema jangwa langu linaenda kuyeyuka. Sema nikitoka hapa leo jangwa langu limeyeyuka, imegeuka umande. Mwambie jirani yako niangalie vizuri. Utapata shida kujua ni mimi au sio mimi. Maana nitavaa sana. Mwambie afya yangu inarudi. Mabonde yote ya uso yasiyoeleweka, Bwana anaenda kunifanyia skimming. Sema ndio. Kwani tuishi kwa mashaka bwana? Mguze yako mwambie unayo ahadi. Sema umri utaenda ila sizeeki. Sema sizeeki hapa. Maana yuko anirejeshea ujana wangu. Nitapaa kama tai. Hata kama unaona sijaolewa, Nitaolewa na nitazaa. Hata kama unaona sijaoa, nitaoa na nitazaa. Wa kwangu bado hajaja kanisani, anakuja, anachongwa, anaandaliwa. Usinisakame, yupo. Au nianze kupiga watu makofi? Kwa nini hujaoa? Napiga watu makofi, kwa nini hujaoa? Takuwa kama yule Mkenya sasa hivi. Au hujaoa kwa nini? Ka brother, eh? Nguzo yako ambie ninayaweza yote katika yeye anayenitia nguvu Bwana. Mwambie nitajifunza kwa waliofanikiwa. Nitajifunza kwa walioruka ng'ambo. Nitakaa nao nijue siri za kuvuka. Nitakaa nao nijue siri za mafanikio yao. Sitawawazia vibaya, sitawaombea mabaya. Acha maombi ya Balaamu wewe. Acha mawazo ya Balaamu wewe. Sema Balaamu toka! Ndio. Ndio, sema ndio. Mwalimu wana, tunaenda kuanza jambo letu. Mwaka huu kabla hujaisha tunalianza. Kuna hapa kuvunjwa vunjwa moyo hapa. Hakuna kuvunjika moyo hapa. Ni mbele kwa nini? Nguzo yako aliyejenga, wewe utajifunza kujenga nyumba nzuri kuliko yeye aliyetangulia. Mwambie ile nyumba iko pale ili wewe ubebe sample. Ah, mnielewe wenyewe. Tulipojenga tukuweka prayer room, wewe utaweka prayer room. Tulipojenga tukuweka study room, wewe utaweka study room. Tulipojenga wengine hawakuweka dining, wamejenga sitting room tu. Wewe utaweka na dining mwanangu. Utajenga. Ndio, mzee kanunua nini? Subaru. Wewe unaenda kununua VX mwanangu wewe. Wewe nasema wewe. Hujachelewa. Haujachelewa mwanangu. Mungu amemweka mbele yako ili ujifunze kwake. Usimchukie. Amen. Mguse yako mwambie mambo mazuri yanakuja. Yes, mazuri zaidi. Amenifanyia nafasi. Umenielewa mwanangu? Ila ujipendekeze kwa Yesu. Uwe kama Petro mwanangu. Uwe kiherehere kama mzee wangu Daudi askofu. Kwa Yesu. Sasa Yesu hayuko duniani, niko mimi. Wewe niangalie tu unajifanya mjanja, niko badala yake. Na unakula mwenyewe tu afu unataka kuinuliwa. Unafanya mimi nakula maombi. Haleluya. Hii nimekueleza, mtu mmoja akapita pale akasema no pastor. Wow, barikiwa tule wote. Akasema naweka ceiling board zote. Yaani nilivyocheka tu na mbingu zinamchekea huyu. Hatoboi Disemba bila kuiona miujiza yake yote. Na kueleza God is our healer. He will heal his body. Atauponya moyo wake, ataponya damu yake, ataponya mifupa yake. Wakati mimi naona raha ya kuangalia dari, yeye anapokea hela, yeye anapokea fedha, yeye anapokea mali. Wakati wageni wanafurahia dari, yeye anainuliwa. Sijui nikuambie, nikupe siri. Nguzo yako mwambie nikuambie. Mwambie acha uchoyo. Disemba, Januari hujawahi kumletea mchungaji hata pipi kijiti. Unaona pia Yesu anakula sadaka zako. Kaniweka nile mimi mama. Na unakosea jamaa, au sio Biblia hiyo? Eh? Sio Biblia brother. Vijana mnataka kuinuka. Vijana mnataka kuinuliwa. Changamkeni. Na waelezeni siri ndio hiyo. Heri kutoa kuliko toeni. Mungu afanye ujenzi. Toeni kwa yatima, toeni kwa wajane, toeni kwa baba yenu wa kiroho, toeni nipendeze. Nikicheka nyie mnachekeshwa. Hamtaki sasa. Mpaka niwafundishe kwa hasira ndo mtajua ana njaa. Haiwezekani. Katibu, haiwezekani. Lazima tuwafanye watu wachangamkie fursa. Fursa moja kubwa ni heri kutoa kuliko kupokea. Anayetoa msimuone mjinga, wacha ajipendekeze kwa Yesu. Juliano, umekuwa mzima? Maana toka umetoka Marekani nasubiri walau nione dola moja nafananaje. Sio unakaa tu na babaji kule. Wewe unakuja kusalimia nini?
Amen. Jamani wa Kristo, tuko pamoja? Hiyo ndo siri. You can pray 6 hours. You can pray 7 hours, but haunyoshi mkono. Utapiga mataimu. Siri ya yale maombi unayoomba inaenda na sadaka ya utoaji. Nilikuwa sio nakaa na nani juzi, nikawa namueleza, I was traveling here from Dar es Salaam to Morogoro for one purpose. Naenda ku-iron nguo za babangu wa kiroho. Natoka hapa naenda Morogoro kila Ijumaa jioni, naendesha gari yangu, naweka mafuta yangu, naenda kunyoosha nguo za baba askofu na kubrush viatu vyake na hang kwenye kabati. Wanajua mchungaji Lyimo ameshaandaliwa hapo nguo na pasi. Nimeacha mke, nimeacha watoto, nimeacha mji wangu. Najua anafanya nini. Amen. Nabeba radio mama, nyumbani kwangu haipo, waulize kina Norini wanaelewa. So ni zile za wakati ule za kupachua maspika, napeleka mpya kwenye box kwa baba yangu asikilize kanda zake aone raha. Sasa mwambie jirani yako, muulize anavuna avuni. Mwambie siri yake, ila anavuna. Amen. Amina. Amina. Navuna na naona. Nikikwambia mimi sijui kupiga magoti kuomba hela, mtakataa. Mungu nisaidie na shida ya milioni au 500,000, Mungu hivi sijui. Ninapowaza tu Bwana anafanya njia. Kwa sababu nilijisacrifice nikawaacha mpaka kina Norini hao waulize. Hawakujua maana ya kochi nzuri, hawakujua maana ya radio nzuri. Nimekaa na TV ya chogo mpaka karibuni hapa. Sio kama alikuwa anashindwa kununua. Nilikuwa na uwezo, nilikuwa na mshahara mzuri. Nilikuwa na uwezo wa kuchukua loan ya kufanya chochote kupitia mshahara wangu. Lakini nilikuwa nafanya kwa watumishi wa Mungu. Sio huyo baba tu, no, pastors wanaoanza huduma. Nimeigawa mara 4 kwa mwaka. Napeleka michele, napeleka sabuni, mafuta. Leo hii kijana yule alipokuja akaniambia, baba, Mungu amenituma, kazi unayofanya umeiacha sasa kwa sababu una ajira. Mimi naanza hapa toka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2016. Hajawahi kuacha mpaka leo. Mafuta, mchele, sukari, sabuni analeta na anaongeza kila siku, na Mungu anamuinua. Naongea hayo sio kama nataka ulete, ila roho akutoe mahali ulipo. You will never go up unless you will give. Nawaeleza. Anakuja mama mmoja anatuta muogo, anatuta viazi, anatuta viazi vitamu, anatuta nyama hata kama ni kilo 1 2, anatuta, anamletea baba yake, anabeba kutoka mkoa wa Pwani. Mafanikio alionayo leo nikikueleza utasema yeye ni mganga na ni biashara ya genge. Juzi amenunua viwanja 4 kwa mkupuo. Najua ananiangalia. Kwa mkupuo 4 plots. Na ananiambia baba, hapa naweka hardware. Maono yangu niweka hardware. Amewalipa watoto mpaka ameniconvince niongee na mwanae anaenda kuchukua degree, naomba asiende, abaki hapa auze genge. Unaona hiyo ni akili ya kawaida? Kwa uaminifu yule mtoto akaja akanisikiliza, nikamkaza nikamwambia saa hizi mama yako anakuhitaji kuliko mwanzo, kaa pale gengeni. Wote wawili huyu wote wamemaliza chuo, wote wameshanunua viwanja vyao. Kuuza genge, mama yao anawalipa mshahara. Nyie wazazi mnapoweka watoto wenu madukani, walipeni. Walipeni, nao ni wanadamu. Wafungulie akaunti. Waendelee kula kwako, ila hela zao wazione pale. Wamenunua viwanja vyao vizuri tu. Nyumba walizojenga mama, niliogopa. 2 in 1. Niliogopa nikasema, what surprise. Genge, anaambia baba ni genge. Nimejua siri ya kutoa. Nimejua siri ya giving. Kamwangalia yule mwanangu akasema, hata mimi sijui kutoa. Nitatoa. Nitatoa. Kaniambia mwaka huu ni mwisho wa kutembea kwa mguu. Atakapokuja na gari yake hapa ndio mtaamini hichi ninachosema. Na namuombea Mungu ampe na wewe nakuombea. Ila natamani na wewe uinuke. Na asenga ile gari alionayo aachie watoto anunue ingine. Anunue gari level yake, mwachie yule binti aendeshe.
Ameshajifunza. Usipoiachia haiji ingine. Iachie utembee na boda. Uishike tu unapoenda kununua maji. Hiyo ndo siri. Usipotoa. Raymond yuko wapi? Raymond, njoo hapa mwanangu. Mke wako sio kama anajua. Naenda chuo jamani, watumishi nyinyi ni mashahidi. Nilimkabidhi Ray gari hapa na kadi na funguo. Nikamwambia kuanzia leo la kwako. Ile gari imeshazaa magari mangapi sasa? 4. Na kampuni bila kusahau. Na mke mwenye kampuni yule Agatha pale. Wewe unafanya kwa sababu tu hivi. Ndio maana juzi wakati najenga umenikimbilia sana mwanangu. Kanikimbilia kweli. Anajua nilipanda mbegu. Amina. Naongea kwa mfano, sio kwa sababu ni mwanangu. Yaani anakuja pale ananiambia, baba yani sielewi. Lakini wewe ngoja. Anahamisha 300,000 zinaingia siku ya kwanza. Kaja mara ya pili kahamisha 300,000. Kaja mara ya tatu kahamisha 300,000. Nikamwambia mwanangu sio kwa watoto. Akaniambia hamna baba. Hii ngoma lazima iishe. Nikasema hapa nakula matairi ya magari. Nisinge nikumbuko. Baba kama mtinda paka hapa ache nyumba iko. Lakini nilimpea madhabahuni, nilikuwa naelewa maana ya kumpa hapa. Je, baada ya kumpa nilipewa gari sikupewa? Nikaitoa gari, mzee shahidi ulinisindikiza tukaenda kuichukua. Hii Masaki. Hiyo imepaki hapo nje mpaka leo. Inaenda mkoa wowote. Haizeke ichoki. Sawa sawa na maneno ya yule dada. Mwanangu unaenda kuinuliwa ila usiwe na kiburi. Umheshimu Mungu. Kwa kweli anajitoa kwa Mungu. Sitaki kuongea sana. Hapewi nauli ya mafuta, hapewi chochote, anaishi Mapinga kule, ana drive gari mpaka hapa, hata mafuta tujui nani anamwekea, anakuja kwenye mazoezi hata mafuta tujui nani anamwekea, analeta vyombo vyake mara nyingine. God will bless you. Mungu atakubariki. Hutapungukiwa kwenye malango yako. Fanya kwa Bwana. Ana moyo wa ajabu sana huyu mtoto. Toka namfahamu akiwa mdogo, nilikuwa naangalia picha zake juu. Baada ya vurugu kule ndani, naangalia picha za zamani za kina Norini hao walivyokuwa wadogo na kina Glory wakichota maji huko mtoni tuje kuweka kwenye msingi hapo. Nikakuangalia umekaa pale juu kaduchu, umekaa kwenye keyboard sengine huko kaduchu kare. Leo unaendesha double cabin. Leo una kampuni. Jamani, Mungu anainua. Nasema Mungu anainua, atakuinua. Nasema atakuinua mwanangu, don't give up. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Aliyetangulia acha awe chachu kwako. Muombee azidi kuwa chachu ili utiwe nini? Hamasa ya kuendelea. Usimchukie, usimwombee vibaya. Haleluya. Haleluya kanisa. Mungu anakuambia tuko siku za mwisho, lazima tuinene injili ya kweli. Na injili ya kweli haitaki ujanja ujanja. Ukileta ujanja ujanja tunakunawa peupe. Tunakunawa peupe. Kukosea kupo. Jamani sawa. Mwanangu Lilian upo? Njoo hapa. Njoo hapa. Mume wako yuko wapi? Njoo. Usifanye kwamba eti wewe una Mungu sana, una roho sana, huwezi kukosea. Unaweza. Njoo mwanangu. Nilikuwa namwangalia nani huyu? Wewe Angel, ulivyokuwa katoto, sikujua utakuja kuwa na limwili namna hii. Niangalia picha yako nikasema Mungu wangu. Nimwangalia kina Alfred na watoto wake, Kajovini kalikuwa kadogo, yani nitakuja kukuonyesha, nitaipiga picha nikurushie kwenye WhatsApp. Kajovini kadogo, leo eti liko libaba tu. Yani yule anatakiwa sasa hivi anawasha na VX. Ile sauti ya kuendesha VX. Mwache sasa hivi akimbie na bodaboda awaishe gesi. Sasa inakuja atatuma watu. Hata baki kuendesha bodaboda nasema. Nielewe. Najua nilikotoka. Najua I was nothing before people. I was nothing. Nilikuwa sio chochote mbele za watu. Najua maana ya kulala chini. Najua maana ya kuchoma dawa za mbu za tembo kona nne ili nisiwe na mbu kwenye mkeka.
Miaka. Naelewa maana ya kwenda kwenye sherehe afu ukazuiliwa mlangoni una kadi. Naelewa. Naelewa maana ya watu fulani waliovaa vizuri wanakaribishwa vitu vya mbele, wewe unawekwa cha nyuma hata kujajaa watu. Naelewa. Ila Mungu ana mpango mzuri na wewe. Hata kuinua mwanangu. Don't give up, usikate tamaa. Jamani, huyu ni Lilian mwanangu. Nimemwambia juzi unazidi kuwa binti tu. Hamna kufa mpaka uhamie nyumba yako, hamna kufa. Katika kila jambo Mungu anatufundisha. Mimi nakupenda tu, wewe ni mwanangu. Na atakubariki, na atakuinua na uzao wako, na atawafanya kuwa majenti wa kiroho na kiuchumi. Nenda ukastawi na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuache kuvunjika moyo jamani, safari bado ipo. Hawa vijana wetu hawa wadogo wadogo hawa wenye rika hawa mpaka miaka 22, 23, 24, 25 hawa wana mambo mengi. They can mess up. Mungu anawakumbusha kina Norini. Hapana. Nasikia mtu kwenda kuinuliwa. Hapana. Hakunipa mimi na wewe, hakunipa wewe tuwe failure. Kama mimi ni failure, basi na utakuwa failure. Lakini kama amenitoa mavumbini, na wewe atakutoa mavumbini. Anaenda kukutoa mwanangu, usiogope. Nasema anaenda kukutoa. Look here my brother, I was empty in my pocket. Wakati naanza ile paa nilikuwa na kama milioni 4,700,000 benki. Lakini pale imefika imeshakula milioni 16,300,000. Ukiniuliza zimetoka wapi hata sielewi. Mungu anainua watu tu huku na huku. Wala hawajafika hapo atakuja kuona hilo jengo. Nikamwambia Mungu, nikiingia prayer room naambia ni mimi, ni wewe, ni wewe, sio mimi. Wewe inawezekana milioni 16 kwako ni hela ndogo sana. Kwangu mimi naziheshimu. Amen. Amen. Na nitaziheshimu kwa sababu najua zinakuja nyingi. Na Mungu anaenda kukuinua wewe ili ufanye. Ndio maana sikutaka hata kuliambia kanisa kwanza. Najua tuna mambo mengi. Sikutaka kusimama hapa na kulishirikisha kanisa, jamani, naomba mnisaidie tutoe ile aibu. I know what you will do. Saa yako ya kufanya ikifika utafanya. Wala sina neno la kusema lolote baya juu yako zaidi ya kusema ubarikiwe na uinuliwe na ufanikiwe na ufike juu. Mwanangu, jana alinipa, jana alikuja nyumbani kwangu kunisalimia, akanipa bodi moja inaitwa nini tena? Gypsum board. Akaambia, baba, mimi nataka niwe wa kwanza kuweka gypsum board hapo hapo jikoni. Akanipa 20,000. Gypsum board ile ni 17,000. Mungu anataka kukupa zaidi ya zile nyumba za babako. Babako alikuwa na nyumba za kutosha. Babako leo hayupo. Babako alikuwa na kipato na hela nyingine zimezulumiwa nyingi na wajanja. Atazirudisha mkononi mwenu. Kwanza anaenda kutoa mlango wa hati za zile nyumba pale Morogoro zote, ili muweze kumiliki fedha na mweke gorofa pale, sio muuze. Hakuna kuuza, unanielewa Doto? Pale hauuzi. Kama nimelala pale mara mbili mimi na nikaoga, hakuna kuuza. No, nimeoga msijalala, nimeoga. Nimeoga mara zaidi ya mbili. Na shawa nasikia raha na maji ya moto kwenye hoteli zao hao. Hati zinakuja. Amen. Hapana, saa ingine lazima tumdai Mungu vitu ambavyo alishawapa wazazi wetu, saa ingine hatuvioni. Jamani, tuwe na akili katika mambo yote. Saa ingine tumwambie Mungu, hapana, nimeokoka ili nivipate vile vitu alikuwa apate baba yangu hajavipata, wala kaka yangu wala dada yangu, nivipate mimi Baba. Nitakuwa mwaminifu kwako, nitafanya kwa wahitaji, nitafanya kwa yatima, nitafanya. Saa ingine jamani, hali zinazotusibu ni kukosa hela tu. Tuna Mungu, lakini saa ingine ni kukosa nini? Mane.
Babake pesa nani? Mungu. Na ndo babangu. Si ndio? Sema ndo babangu. Mbona mtaki? Sema ndo baba yangu. Ndo mwenye fedha, dhahabu na madini yote. Baba uko wapi? Hali hii nitaenda nayo mpaka lini? Hayo ndo maombi. Baba, nataka kuruka mto niende ng'ambo ya pili ili ijulikane kwamba kuna tofauti kati ya mimi na wana wa ulimwengu. Baba, nitakuheshimisha wewe umenivika, nitakuheshimisha wakati umenivika mali, fedha na kila kitu. Ninaposapoti yatima utainuliwa wewe, wajane utainuliwa wewe, nikamwekee paa la nyumba yule mama imechoka, alishie nyumba yake. Baba niinue. Haya ni maombi, lazima mbingu iseme hapa lazima nifanye kitu. Nimeona kosta nyingi zinapaki, kosta za kwetu. Sijui nani anaenda kubarikiwa, mimi sijui. Lakini nilikuwa naziwekea mkono kosta. Wewe mwenye maono ya kuwa na kosta zinakuja. Usiwaze kana kwamba Mungu wetu ni mbilikimu. God, giant God. Tuna Mungu mkuu jamani. Nasema tuna Mungu mkuu. Hajakuokoa wewe ili ushindwe. Hajaniokoa mimi ili niwe failure. Ametuokoa ili tuonyeshe kwamba yeye ana kanuni ya kuinua watu kutoka mavumbini, kuweka meza moja, wakaongea na marais, wakaongea na wakuu wa nchi, wakaende kunywa supu hoteli zinazoeleweka 5 star, watoke out walao wakapumzike. Ngorongoro Crater. Kabisa. Kabisa wana wa Mungu. Problem ni money. Kiroho uko vizuri tu mwanangu, shida ni hela. Kiroho tuko vizuri tu, shida ni pesa. Sasa natamani zije, ila zisikugharikishe mwanangu. Najua mwezi ujao, mwaka ujao unaenda nje. Ukienda nje usikubali zikugharikishe. Na Mungu atakupa haja ya moyo wako. Hajawahi kumnyima mwanaye anachoomba. Hajawahi kumnyima mwanaye chochote anachoomba. Alimradi ni chema kwenye ufalme. My God, nasema binti yako akikosea, kijana wako akikosea, usimlaani, mbariki. Muinue, mtie moyo. Mwambie hii ni safari ya mafunzo, kuna kukosea na kuna kupata, kuna kupatia na kuna kukosea. Utafika mahali wa kupatia na kupatia na kupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Yes. Nasikia kuitwa
Na sauti yako
nikasafiwe kwa damu
nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako.
kwa Baba, ninasogea,
Nimesogea
mtini
mtini pako,
ni safi
unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
ya Baba, ninasogea,
Ninasogea mtini pako,
oh,
unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
oh, nasikia kuitwa,
Nasikia kuitwa na sauti yako,
uti yako. Please raise up your hands.
nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako.
Kwa Yesu, ninasogea,
Ninasogea mtini
mtini
Safi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Ukiwa umenyoosha mikono yako juu, umetulia mbele za Bwana. Umesikia maneno haya niliyoongea mwishoni. Mungu anataka kukupa agano na kuliimarisha kwa kukupa nguvu ya utajiri. Mungu anataka kutuvua vazi la aibu. Wengine tumevikwa vazi la aibu. Mungu anataka kunitoa mimi na wewe mwanangu. Yuko katikati yetu. Mungu anaenda kuwabadilisha watu wengine maisha hapa. Oh my God. Mungu anaenda kuwafungulia milango watoto wake wamelia, wamehuzunika muda mrefu. God of changing God, who is unchangeable.
Mungu wa mabadiliko, Mungu asiyebadilika.
Yes. And you need to enter in that covenant.
Unatakiwa kuingia kwenye lile agano.
Please take your step and come forward.
Tafadhali chukua hatua, sogea mbele.
Take your step.
Sogea mbele.
And you come to say, Lord, I'm ready.
Unakuja kumwambia Mungu, niko tayari.
Lord, I'm ready. Kneel down, please.
Bado
Niko tayari, piga magoti chini.
Kneel down before the altar.
ninakuamini,
He is going to bless the hands of your work hands.
Anaenda kubariki mikono ya kazi yako.
bado
Please come forward. I was
Tafadhali njoo mbele.
ninakuamini,
praying this night.
Nilikuwa naomba usiku.
I was asking God what to say.
bado
Nilimuuliza Mungu nini nikaseme?
What to say to your people.
Nini nitasema kwa watu wako?
ninakuamini,
God is going to rub your tears.
Mungu anaenda kukufuta machozi yako.
bado
Hautabaki kwenye hilo kazi unayofanya.
ninakuamini,
There is changes.
Kuna mabadiliko.
Nasema kuna mabadiliko.
bado
Kuna watu wanaenda kumiliki ofisi.
ninakuamini,
Kuna watu wanaenda kumiliki kampuni. Oh my God. Kuna watu wanaenda kuwa position kwenye kazi.
bado
Oh my God. Fungua moyo wako tuongea naye.
ninakuamini,
Yuko hapo. Yupo katikati yetu. Wewe na watoto wako wanaenda kukuinua.
bado
Ongea naye mwanangu, ongea naye. Please.
ninakuamini,
Tafadhali.
Ni Mungu wa maagano. Ongea naye, ongea naye na usikie uwepo wa Mungu mpaka naona kama kuna perfume imemwagwa.
bado ninakuamini.
My God, my Lord. Mwambie, mwambie nimechoka hii hali, nataka nitoke hapo nilipo. Mungu anasikia kilio cha watoto wake, akufa pale msalabani ili tuaibike. Umesogea kwa imani msalabani. Umechekwa sana, mwisho wa kuchekwa kwako. Umedharauliwa sana, mwisho wa kudharauliwa. Umekataliwa, mwisho wa kukataliwa. Ardhi inaenda kukukubali, mbingu zinaenda kukukubali, pesa zinaenda kukubali, afya yako inaenda kurejeshwa. There is power of changing. Nguvu ya mabadiliko inashuka katikati yetu, mwanamke, mwanaume. Nguvu ya mabadiliko inashuka katikati yetu, wewe kijana, wewe binti. Nguvu ya mabadiliko. Omba, omba tafadhali. Don't feel shy, usione aibu. Yes, he is God of covenant. Ninaona watu wanafungua milango ya magari. Naona watu wanafungua milango ya magari ya mradi, sio magari tu ya kuendesha, ya miradi. Mungu anaenda kukuconnect pamoja na kisulisuli unachokiona, unachokisikia. God is available. Kneel down please. Call his name. Piga magoti ulitie jina lake kwa uaminifu wa moyo na kumwambia inatosha Baba. Inatosha hela za kugeuza mboga tu, inatosha hela za kulipa tu nyumba, inatosha hela za kubadilisha chakula tu, inatosha Baba watoto wangu kusoma Kanumba School, inatosha Baba, inatosha. Tumuite Mungu kwa pamoja mwanangu. Baba, nimeongea na wanao, nami naongea kwa ujasiri mbele zao. Pale ambapo tuliruhusu Nikolao au Balaam kuchukua nafasi zetu kwa njia yoyote, Baba wa rehema, shuka sasa ikajulikane wewe ni moto lao. Wale malaika wanaolinda makanisa yako wanatujua vyema Baba, hata kama tumeitwa wenye dhiki, hata kama tumeitwa maskini, ni wewe unaenda kubadilisha historia ya mama huyu na binti huyu, kijana huyu na baba huyu. Ni wewe unaenda kumpa vile ambavyo hajawahi kuvishika mkononi. Ni wewe ambaye unanifuta machozi na watoto wangu. Ni wewe ambaye unaenda kututoa kwenye aibu. Vazi la aibu linavuliwa mwanangu. Vazi la aibu linatolewa kaka. Vazi la aibu linatolewa mwenye ndoa. Wewe mwenye ndoa, wewe mwenye watoto. Nausikia uwepo wa Mungu mpaka naogopa. I don't know what is going to happen. His presence, uwepo wake una nguvu katikati yetu. Uwepo wake, uwepo wake. There is power in believing. Kuna nguvu katika kuamini mwanangu. Yumkini ni wewe umekusudiwa kuinuliwa. Yumkini ni wewe kuna connection inakuja. Connection from far away. Inatokea mbali kwako yule dharauliwa, inakujilia ukale mema ya nchi. Inakujilia hiyo connection, inakuja kwako, inakutafuta kwa jina lako, inakutafuta kwa sura yako, inakutafuta hiyo connection. Yes. Mwambie usione aibu, mwambie. Mwambie Baba, yeye ni Baba. Ndo mwenye fedha zote, ndo mwenye watu wote. Yes. Wengine wanaponywa. Wengine wanaponywa maradhi na magonjwa. Wengine wanafunguliwa. Wengine wanaenda kuinuliwa kwenye nafasi zao. Yes. Pray, pray, pray. Pray. Mungu analifungua tumbo lako mama. Mungu anafungua tumbo lako la uzazi. Mungu anafungua kifungo ulichofungwa. Anashuka kwa rehema. Kwa rehema nyingi, yes, kwa rehema nyingi, kwa rehema nyingi, kwa rehema nyingi, kwa rehema nyingi. Pray, omba. Nimeachia huu muda ili uombe. Kuna moto unapita. It's like fire. I feel like fire. I feel like fire. I feel like fire. Yes, it is a prophetic word. Changes, changing, changing. Mabadiliko brother, mabadiliko. Shetani alipokuwa ameshika, amepigwa, amekatwa, nilimuomba Mungu kwenye ibada hii wawepo malaika wa kutosha, Urieli awepo, Sadikieli awepo, hey, malaika Gabriel awepo, Zakaria awepo, Mikaeli mkuu wa malaika wote awepo, malaika wa uponyaji wawepo. Nilimuomba Mungu malaika wa utakaso awepo. Jina lako linatakaswa liweze kubeba kile ambacho Mungu anataka ubebe. Jina lako, waangalie angel walioachuliwa kwenye madhabahu. Yes, wapo. Wapo kwa sababu wametumwa kwa kila kanisa, wametumwa kwa kila mtu binafsi kama kanisa, wametumwa kwako, wametumwa kwetu, wametumwa kama viungo, wametumwa, wametumwa, wako hapa. Angels, angels. Thank you Lord. Some people, they will see vision. Wengine wataona maono hapa hapa, wengine wataona maono, and you will testify what God did, what God do, what God doing. Yes, utaona maono. Mungu anafungua macho. Kuna wengine wanaponywa macho yao. Bwana anaiachilia dawa ya kuponya macho, upewe kuviona vitu vya rohoni mwanangu. Sante, sante, sante. Simama tu kwa miguu yako sasa. Bwana anaenda kukubatiza kwa moto ili kuweka seal. Just stand up and raise up upon your hands. Stand up on your feet. Seal ya moto. Simama tu, inua mikono yako juu. Mwangalie Kristo kwa imani. Anakuita. Anakuita. Usimwangalie mtu yeyote. Anakuita. Kuna moto unashuka juu ya watu kwamba ni sili ya moto unapigwa ya agano. Oh my God. Oh Mungu wangu, tuko tayari Baba.
Tuko tayari kupokea, tuko tayari kuchukua, tuko tayari kwenda navyo, tuko tayari kukuheshimisha na kulitukuza jina lako. Tuko tayari, unatuvua kutoka kwenye hizo ngome, unatuvua kutoka kwenye mateso, unatuvua kutoka kwenye vazi la uchungu, unatuvua kutoka kwenye vazi la kukataliwa, unatuvua, unatuvua Baba, unatupanda palipo manono. Ndio, unapandwa. Unapandwa, wala usimzuilie, wala ulazimishi. Ni yeye mwenyewe anakuja, yeye peke yake anakuja, yeye peke yake anakupea, yeye peke yake anakupea, yeye peke yake anakupea. Be ready, be ready, be ready, be ready to take it, be ready to receive it, be ready to go with it, be ready to be baptized by fire. Yes, yes. Baba, nilikuomba ubatizo wa ile dawa ya kufungua macho. Weka mikono yako miwili kwenye macho yako. Weka kwenye macho yako. Yes. Yes, you will see. You will see things of the spirit. Utaviona vitu vya rohoni. Yes. Utaviona, utaona mpaka maadui zako. Utaona mpaka wale wanaokula vitu vyako. Utawaona. Weka tu mikono yako kwenye hayo macho, unafunguliwa. Sante Baba, maana kazi yako ni njema. Sante maana tunarudishiwa spiritual eyes. Yes. Yes. Ndio. Unarudishiwa hata kama hutaki. Unarudishiwa ili kazi ya Mungu iwe nyepesi. Unarudishiwa ili uone kule Mungu anakotaka uende. Unarudishiwa ili uione njia vizuri. Wengine wanatakaswa damu. Yes, damu, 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 damu. Damu zilizokuwa zimekuwa mixed zinatakaswa. Unarudishiwa damu yako sahihi. Damu yenye kuweza ku accommodate. Yes, that blood. Ndio, pokea hiyo damu. Pokea hiyo damu mwanangu. Damu iliyokuwa imeagana na maagano na visivyofaa inaondolewa. Pokea hiyo damu, pokea hiyo damu, pokea hiyo damu. Pokea hiyo damu, pokea hiyo damu, pokea hiyo damu. Upon your eyes, receive that blood. Pokea hiyo damu ya mwana kondoo uliyomsogelea kwa imani. Pokea hiyo damu, pokea hiyo damu, pokea hiyo damu, pokea hiyo damu. Your eyes gonna be open like an eagle's, like an eagle's, like an eagle's, like an eagle's. You will see far. Take it. That eyes, yes Lord. Yes, Holy Spirit. Receive that blood. Ile damu isiyokuwa na share na mwanadamu yoyote, ni yake mwenyewe. Ni yake mfalme wa ajabu, ni yake Elohim, ni yake Elishadai, ni yake Bwana wa mabwana, ni yake hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu mwanangu, hiyo damu, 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 hiyo damu. Do minister upon her. Do minister. Mfungue huyo. Yes. Yes, they will never kill you. They can't kill you. They can't kill you. Roho ya mauti iliyokuwa imetumwa kwenye nyumba yako inaondolewa. Inaondolewa. Roho ya mauti inaondolewa. Roho ya mauti inaondolewa. Get out of her now. Get out of her now, you spirit of death. Flush out, flush out. Flush out. Flush out in the mighty name of Jesus. Flush out. Tutaishi tuyasimulie matendo makuu ya Bwana. Utaishi mwanangu, utaona baraka zako, utaona kuinuliwa kwako, utaona, utaona, utaona mwanangu, utaona na utajua. Yes, he is God. He is master, my Lord, my master. He is my Lord, he is your Lord, he is our master. He is my master. You are my Lord. Yes. Yes. Don't give up. Don't give up. He is God. Ni Mungu anayetufungua. Ni Mungu anayetupa another level. Another level. Another level, my daughter. Another level, another level, another level, another level, another level, another level. Kwa sababu umekubali na kutii. Another level, another level. Another level for everyone. Another level. Another level, another level, another level, brother.
Another level, my daughter, another level. Yes, pray, pray, pray. Thank him. Ndio. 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 Ah. Ah. Mkumbatie mama yako wewe binti. Njoo. Kumbatie mamako. Kumbatie. Yes. Kumbatie mamako. Something understandable. Yes. Jambo la ajabu linaenda kutokea kwenye hii familia. Another level. Another level, my daughter, another level. Take it, take it, take it, take it, take it. Take it, take it, take it. It is another level. Yes, things of the past is over. Your past is over. Yes, your past is over. Your past is over. It is new record. New record, new record, new record, new record, new record. I see another baby boy is coming. Another baby boy. Yes. Yes. Yamevunjwa maneno yaliyonenwa utotoni mwako. Yamevunjwa. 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 Where is your husband, mama? Mume wako yuko wapi? Mume wako yuko wapi? Mume wako, mume wako, mume wako. Where is your husband? Mume wako yuko wapi? Baba yuko wapi? Mumeo. Mzee Masudi. Yes. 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 Mkumbatie mke wako. Another level, another level, another level. Another level, another level. Yes. Yes. Uonevu umeisha kwenye nyumba hii. Uonevu umeisha kwenye mji unaotokea. Yes, another level. Another level. Yes. Thank you, Lord. Aliye tayari kwenda anaenda, aliye tayari kupokea anapokea, aliye tayari kuchukua anachukua, aliye tayari, aliye tayari, aliye tayari. It's just a touch. Just a touch. It's not by our own power. Sio kwa nguvu zetu. Sio kwa nguvu zetu mwanangu, sio kwa nguvu zetu. Sio kwa nguvu zetu. Ni kwa maamuzi yake yeye alipanga. Ni yeye alipanga. Ni yeye alipanga iwe hivyo brother. Ni yeye alipanga siku ya leo, hamna mtu aliipanga. Ni yeye alipanga, ni yeye amepanga, ni yeye amepanga. Ni yeye amepanga. Hello my daughter, how are you? I see the door is open. The door is open. You need time to pray. You need quiet time. Mungu atakupa maelekezo. The door is open. Mlango uko wazi. Be careful with your friends. Don't allow here coming. Right? You need calm time, calm time, calm time. Yes. Yes. Holy Spirit.
Hallelujah.
Yes, Mungu anawatoa watu. Mungu anatutoa, Mungu anatutoa, Mungu anatutoa, Mungu anatutoa. Hey! That familiar spirit, get out of him now. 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 Get out of him now. Fire everywhere. Fire, yes. Fire in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. You will enjoy your salvation. You will enjoy your salvation. Toka ameokoka hajawahi kuona furaha ya wokovu wake. Toka ameokoka hajawahi kuona furaha ya wokovu wake huyo kijana. Anaona kama ameanzisha vita ambayo hakuitaka.
Vita ambayo hakuitaka. Mungu anaenda kumtetea. Where is your wife? Mke wako yuko wapi? Anafanya
Anajisikia vibaya, hayuko sawa.
Kila Jumapili anajisikia vibaya. Nahitaji kumuona.
Sawa.
Hiyo roho inayopambana naye pamoja na hali alionayo ni nzuri, lakini hiyo roho sio.
Sawa.
Nahitaji kumuona.
Sawa.
Right? Ukazidi kunyenyekea binti yangu. Ukazidi kunyenyekea. Ukazidi kunyenyekea. Ukazidi kunyenyekea. Ukazidi kunyenyekea. Ukazidi kunyenyekea. Sometimes it is pain, but you need to humble. Where is the mom? Mamake yuko wapi? Mamake yuko wapi? Shangazi yake ni mwambie amlee. Mwambie amlee. Baraka ziko nyumbani kwake. Mvumilie. Unaweza ukakaa tu kwenye kiti chako. Mama, naomba niombe na wewe. Oh my God. Hebu muite Yesu. Muite tu Yesu kwa nguvu. Muite Yesu, muite. Muite tu, muite tu. Muite tu, muite tu, muite tu Yesu. There is power in his name. Come back! Come back! Wherever they put you, come back! Through that name, yes. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Leave her down, leave her down. Thank you, Jesus. Asante. Asante. You will pray, Mama, you will pray. Tutaomba. Asante. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kwa kukuja kwako nyumbani mwa Bwana tena leo. Tuzidi kuombea nchi yetu, na nadhani wiki ya maombi inaanza kesho. Tutakutana kila siku jioni hapa kwa ajili ya maombi. Naomba wewe ambaye utakuwa na nafasi usikose kuja. Amen. Amen. Naomba uje kwenye maombi ya jioni tuombe nchi yetu. Hatutakuwa na item nyingi. Mzee kiongozi, naomba upange zamu za wachungaji kuongoza maombi pamoja na mimi hii wiki. Tunatakiwa kuombea nchi. Naona giza.
Nchi. Naona giza zito. Mwisho wa hilo giza unaenda kutokea nuru kwa ajili ya taifa. Mwisho wa hilo giza kunaenda kutokea nuru kwa ajili ya taifa. So we need to pray. Nawaomba tuombe. Naomba una nafasi, njoo tu. Ikiwezekana njoo na watoto wako, njoo tuombe tu, njoo tu tumlilie Bwana. Amen. Sitaongea zaidi.